Nilinyamaza kimya baada ya dada kuongea. Alichokiongea kilikuwa ni sahihi tu. Nimejifungua mtoto gani dada? Nilimuuliza dada baada tu ya ukimya wa muda mrefu. Mtoto wa kiume. Hongera sana mdogo wangu. Hatimaye sasa unaitwa mama. Asante dada. Lakini muda huo simu ya dada ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni mume wake. Alipokea na kuanza kuongea. Uko wapi? Nakwambia hivi, kuanzia leo usinitambue kama mumeo tena, na talaka yako utaikuta hapa mezani. Lakini muda huo dada alivyotaka kuweza kujitetea, ila shemeji hakumpa hata nafasi ya kuweza kuongea. Baada ya yeye kumaliza kuongea, aliweza kuikata simu. Dada alishusha pumzi na kukaa kwenye kochi. Dada, kuna nini? Hamna kitu, sijali mdogo wangu, ni mambo madogo madogo tu. Kikweli nifanya anifiche na nisielewe kitu ambacho kinachoendelea. Hakutaka kuniambia kwa sababu ya hali yangu. Moyo ulikuwa unamuuma mno. Kama unavyojua tena, siku zote unaambiwa hata kama humpendi mwanaume wako au mke wako, ila akikutamkia tu neno kuachana, huwa inaumiza sana. Basi palikucha asubuhi, dokta alikuja na kuweza kuniangalia. Nilikuwa naendelea vizuri kidogo. Alimwambia dada akaniandalia uji au mtori mlaini hivi sana, ndio nafaa kuweza kula muda huo. Basi tuliweza kuulizia hali ya mtoto anaendeleaje. Mtoto anaendelea vizuri, mchana tutamtoa na kuweza kuwakabidhi. Kiukweli nilifurahi sana baada ya kujua hali ya mtoto wangu. Acha niende nyumbani nikakuandalia chakula, baada ya muda tu nitarudi mdogo wangu, sawa eh? Sawa, hakuna shida dada. Basi dada aliondoka na kuelekea nyumbani. Lakini pindi alipokuwa njiani simu yake iliita, namba ilikuwa ni ngeni. Alipokea na kuweka sikioni. Hello? Ni mimi Faimu. Mnaendeleaje kwa ujumla? Hatujambo, tunamshukuru Mungu. Okay? Sawa, nafurahi kusikia hivyo. Nitakuja baadaye mchana. Asubuhi nimetingwa sana na mambo ya ofisini. Ila tuko pamoja, kama kuna chochote kile basi usisite kuniambia. Okay, sawa, hakuna shida. Nashukuru pia. Dada alifika nyumbani kwake, aliingia chumbani. Alikuta karatasi kitandani. Alijua moja kwa moja ni talaka yake, maana alishaambiwa. Alichukua na kuisoma. Kiukweli alikuwa amepewa talaka tatu kwa mkupuo. Da? Kiukweli dada alilia kwa muda kidogo. Alilia sana. Nalia nini sasa? Mwanaume mwenyewe hana nyuma wala mbele. Bora nikaanze maisha yangu mapya tu kwa uhuru. Kama mwanaume nitapata wengine bwana. Inshallah. Mungu ni mwenye haki siku zote. Kwanza nayo hii ilikuwa ni ndoa au mauzauza tu? Mwanaume anamaliza mwezi mzima hati mguu nyumbani kwako. Hajui mke anakula nini, naishi vipi. Yeye akirudi anataka orodha tu. Aende akafie mbele huko. Aliongea hayo mwenyewe ili tu kuweza kujifariji, japo ilikuwa inaumiza sana. Kwa kuwa alikuwa na akiba ndani, alienda sokoni akanunua nyama na ndizi pamoja na viungo vya kawaida. Alinipikia. Baada ya hapo alifungasha vitu vyake na kuvihamishia kwa jirani yetu. Aliomba ahifadhiwe huko akihofia mume wake anaweza kuja muda wowote ule na kubeba vitu vya ndani. Majira kama ya saa 6 mchana hivi, dada alifika hospitali akiwa ameongozana na majirani baadhi. Walinipa hongera pale, walikaa kidogo na kisha wakaondoka zao. Basi dada alinipakulia chakula pale. Nilikula kidogo tu maana niliambiwa nile kiasi.
ili tu nisisababishe mshono kuweza kufumuka. Mdogo wangu, nimeachika mwenzio. Shemeji yako akanipa talaka tatu. Jamani dada. Ndio hivyo tena. Mimi sio mke wa mtu tena. Dada, mbona unaongea kirahisi hivyo? Kwa sababu tu nimefurahi. Tena nimefurahi haswa maana sikuwa na ndoa pale mdogo wangu. Du, pole sana. Nipe hongera, pole ya nini sasa nawe? Wewe huoni kama nilivyosota mdogo wangu kwa namna yote ile? Tena namshukuru Mungu sijazaa naye kabisa. Na kweli bora wewe dada, mie ndo nimekataliwa na mwanangu. Da, yani mwanaume wawa bwana, pasua kichwa kwa lai. Usiseme hivyo bana. Kiukweli naona Faimu ameanza kujirudi. Naamini atakubali kuhusu mtoto. Lakini tulipokuwa tunaendelea na mazungumzo, mlango ulifunguliwa na Faimu aliingia. Baada tu ya kuweza kumuona nilibadilika ghafla, nikachukia baraa. Mnaendeleaje? Alitusalimu kwa mjumla, ila mimi sikujibu. Alimjibu dada tu, hatujambo kabisa. Leila, vipi hali yako? Nzuri, nilimjibu kwa mkato huku nimeangalia pembeni. Acha nimuone dokta mara moja. Faimu alitoka akatuacha mimi na dada pale ndani. Yaani naboeka nikimwona Faimu. Kwani kafuata nini hapa? Ukimchukia sana mtu ujue unampenda. Alafu usione upo sehemu nzuri hivi. Hapo kwa jua pesa za dada yako Nasla. Labda nikwambie tu mdogo wangu, kila kitu amelipia Faimu, mimi sijatoa hata senti moja ya kwangu. Naomba uwe mtulivu Raila mdogo wangu. Haya. Basi baada ya muda Faimu alirudi akiwa ameongozana na dokta pamoja na nesi. Lakini yule nesi alikuwa amebeba mtoto. Na kisha yule nesi alinipa mtoto wangu. Nilifurahi mno baada ya kumuona mwanangu. Alikuwa ni mtoto mzuri na alikuwa na afya sana. Kikweli sikutegemea kama nitazaa mtoto mwenye afya bora vile, kutokana tu na taabu nilizokuwa nikizipitia. Sasa unaweza kumnyonyesha mwanao, daktari aliniambia, na baada ya hapo alitoka nje. Kikweli Faimu alikuwa anaona aibu aibu sana, hata kunitazama alishindwa. Mtoto alikuwa ni kopi akisema Faimu alikuwa ni sio mweupe sana, ni maji ya kunde tu kiasi. Mtoto alikuwa ni mweupe ila amefanana na Faimu sana. Lakini muda bado tuko pale ndani, mara hafla aliingia Aisha. Hata hatukujua alitokea wapi, maana ilikuwa ni ghafla bin vutu. Je, wewe unadhani nini kitaendelea? Tuko tunakaribia mwishoni wa simulizi hii ya More Than Pain, yani zaidi ya maumivu. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu subscribe Mr. Love Simulizi kwa kugusa alama ya neno subscribe, lakini kisha turn on notification kwa kugusa kialama cha kengele. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love, the magic voice himself. Ingia pale Instagram, andika tu Mr. Love underscore TZ1. Hadi wakati mwingine, asante na kwa heri.